Watanganyika, habari zenu familia. Leo nataka nizungumzie TFF, Tanganyika Freedom Fighter. Sawa. Kuna chapisho limetoka mtandaoni nasema kwamba Chadema na Kanisa Katoliki ndio wameanzisha TFF. Sio kweli. Mimi sio Chadema wala sio Mkatoliki wala sina chama, ila palipo na kweli na haki nitasimama na wenye haki. TFF, Tanganyika Freedom Fighters, imeanzishwa na CCM. Unajua ukianguka usiangalie ulipoangukia, angalia chanzo kilichopelekea wewe uanguke. Sawa. Kama CCM ingesimama kwenye haki kweli, sawa, na kuheshimu umma inaowatumikia, TFF isingeibuka. CCM imekuwa ikipuuza maoni ya wananchi kwenye kudai katiba mpya, tume huru ya uchaguzi. Sawa. Serikali ya CCM imekuwa ikisifika kwa ufisadi na dhuluma kwa wananchi. Serikali ya CCM imekuwa inafanya mambo mengi yasiyopendeza jamii. Si tumeelewana? Na kibaya zaidi, wamekuwa wakijisifu hadharani. Kianza kwenye uchaguzi, kuna polisi alisema rais wa Tanzania sio paka apigiwe kura, hata wao wapo, akaonesha ishara ya saluti na bunduki. Akaja mwana CCM mwingine akasema kwamba alikuwa kiongozi wa chinja chinja, tambua kabisa kuna watu washakufa. Mwingine akasema watu wakitekwa, wakipotezwa wasitafutwe. Kumbuka kuna watu wametekwa mpaka sasa hivi. Hicho ndo kimepelekea nini kuibuka kwa TFF. Alafu huyo mwana CCM huyo aliyesema kwamba watu wakipotezwa wasitafutwe, juzi kati katoa kauli. Sawa. Ana huu ni mzabibu hapa. Juzi kati katoa kauli kwamba CCM itatawala hadi kiyama kwa sababu wanamiliki majeshi, jeshi la wananchi la kwao, polisi, magereza, vikosi vyote vya ulinzi vya kwao,